Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Anauliza swali, anasema kuna shehe nimemsikia anasema watu wa kwanza kabisa wataingia motoni kabla hata ya Wakristo wenye kumwabudu Yesu ni watu watatu. Mtu wa kwanza ni shahidi, kufa vitani, ataitwa, ataulizwa, wewe ulipigana jihadi, mashaallah, umejitahidi kabisa, imekuwa vipi sasa? Kwa nini umefanya hivyo? Atasema qataltu fika hata stushhidtu, Allah, nimepigana jihadi nikaua makafiri kwa sababu yako nikauliwa. Allah ataambia umesema uongo, umekuwa unapigana ili usifiwe. Maria wamekusifu duniani, utakogotwa mpaka kwenye moto wa Jahannam. Na mtu wa pili, msomi wa Qur'ani, asoma Qur'ani mashaallah. Allah atamuuliza, wewe umesoma Qur'ani, umejitahidi mashaallah, ukawa qari mashuhur, mfano qura mashaallah, kutoka kujua kwa kutambua, kwa alim shekh mkubwa, imekuwa vipi? Sasa nifanya kwa sababu yako Allah. Ataambiliwa hapana, umesema uongo, umesoma Qur'ani kawa shehe ili watu wakusifu, na watu wamekuwa na kusema, wamekuwa na kusifu kabisa, utakogotwa mpaka motoni, taburuzwa kwa uso wake mpaka motoni. Na mtu wa pili, mtu wa tatu, Allah alimpa mali kwa sadaka sana, zaka na nini, na hata ulizwa, atasema nimefanya hivyo kwa sababu yako Allah. Ataambia kadhabta, umesema uongo, umefanya hivyo watu waseme anajitolea huyu, mashallah, huyu sio mbakhili. Walisema na walikusifu watu, walikupa sifa zako, walikupa maua yako, na hata buruzwa mpaka kwenye moto wa Jahannam. Hao ndio watu watatu wamesema hivyo kwamba wataingia motoni hata kabla ya walio waabudu Yesu, yani kabla ya washirikina, kama jinsi hadithi ilivyo. Kwa kweli hii tasrih kusema hivyo hivyo wazi kama hawa wataingia motoni kabla ya walimwabudu Yesu, na kama neno lizito, neno ligumu, nimelitafuta sana, sijaliona kwenye vitabu vya ilmu. Je, kuna alim aliweka wazi kabisa kama hawa wataingia kabla ya washirikina motoni? Sijaona eh. Sema tu nimeipitia hadithi kwenye matamshi yake tofauti, nikaona kuna matamshi kidogo yanatoa ishara kama kweli hawa ndio wataingia motoni kabisa wa mwanzo. Kama ukitazama matamshi ya Tirmidhi ya hii hadithi, matamshi ya Tirmidhi kidogo yanaweka wazi kama hawa ni ndio wa kwanza kabisa. Wallahu aalam. Imam Tirmidhi kwenye kitabu chake anasema anna Allah tabaraka wa taala idha kana yawma alqiyama yanzilu ila alibad, siku ya kiyama Allah tashuka kwa waja wake. Waja wake wako kwenye arasatu alqiyama, makafiri na Waislamu. Liyaqdiya bainahum, anakuja kuwa katia kesi, kuja kuwahukumia wa motoni waingie, peponi waingie. Allah tujalie miongoni mwa peponi. Wa kullu ummatin jathia, lakini atakutana kila mtu alipiga magoti kwa uoga. Fa awwalu man yad'u bihi rajulun jamaa alquran, mtu wa kwanza atakayeanza kuitwa kuhukumiwa ni mtu aliyekusanya Qur'an. Wa rajulun qutil fi sabilillah, na mtu ambaye kauliwa kwenye jihadi. Wa rajulun kathiru lmal, na mtu mwenye alikuwa na mali nyingi duniani. Fayaqulu Allahu lilqari, Allah tamwambia msomaji wa Qur'an, alam uallimka ma anzaltu ala rasuli Qala bala ya Rab, wewe nikufundisha yale ambayo nimeshushia mtume wangu? Atasema ndio. Famadha amilta fima ulimt, ulifanya nini yale ambayo umefundishwa wewe shehe, wewe mwanailmu, umejaliwa kupewa elimu, ulifanya nini na hiyo elimu yako? Qala kuntu aqumu bihi ana al-laili wa ana an-nahar. Atasema Allah, mimi nilikuwa najitahidi kabisa usiku na sali na mchana kabisa najitahidi kuwafikishia watu. Fayaqulu Allahu lah, Allah atamwambia kadhabt, umesema uongo. Wataqulu lahu almalaika kadhabt, na malaika atamwambia muongo mkubwa, tapeli. Wayaqulu Allah bal aradta an yuqal inna fulanan qari faqad qila dhalik, umetaka tu wakusifu, wamesha kusifu. Wayuta bisahibi lmali fayaqulu Allahu lahu alam uwassi' alayka hatta lam ad'aka tahtaju ila ahadin, sinikupaga mali mpaka ukawa humuhitaji mtu. Shehe, kibri, huna mtu unamhitaji, yani mimi maskini jeuri, mimi simhitaji mtu, mimi ninavyo, hakuna mtu ananidanganya, nakula na lala. Hii inawahusu watu wa Ulaya wengi. Hauhitaji mtu akusaidie kula, kuna kulipia nyumba, hauhitaji mtu kusaidia kulipia chakula. Sasa kibri kinawajaa wengi, wasikize habari zao hizi. Qala bala ya Rab, ndio. Qala famadha amilta fima ataituk, na hiyo mali imekupa wewe ya hapo Ulaya umefanya nini? Qala kuntu asilu rahim wa atasaddaqa, nilikuwa naitumia hii mali kuwapa ndugu ili undugu uendelee. Unaona, mali yako kitu kikubwa sana utaitumia kuitoa katika kuunga udugu. Wa atasaddaq, Allah, nilikuwa natoa imani kwa sababu nilikuwa natoa na sadaka. Fayaqulu Allahu lahu kadhabt, Allah ataambia umesema uongo. Ataqulu lahu almalaika kadhabta, na malaika ataambia umesema uongo. Yaqulu Allahu ta'ala, na Allah ataambia bal aradta an yuqalu, taka kusifu fulanun jawad faqad qila dhalika. Jamaa anajitoleaga sana huyu kabisa katika familia, wallahi anatusaidia sana wallahi, huyu ndio mtu wetu kabisa, huyu mtu ana huruma, huyu mtu anajitolea sana. Walikusifu na wewe sikutaka wakusifu, walikusifu. Wayuta billadhi kutila fi sabili fayaqulu lahu, ataletwa yule mwenye aliuawa kwenye njia ya Allah, aliuliwa kwenye njia ya Allah, ataulizwa vile vile maswali. Sasa mimi nipigana kwenye jihadi kwa sababu ni watokomeze makafiri mashirikina. Ataambiwa bisema uongo wewe, utaka kusifu kama na kwa mpiganaji walikusifu. Thumma daraba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rukbati faqala, Mtume akampiga Abu Huraira kwenye miguu akamwambia, ya Aba Huraira, ulaika thalathatu awwalu khalqi llahi tusaaru bihim nnaru yauma alqiyama, hao ndio watatu viumbe wa Allah, viumbe wa Allah, katika viumbe wa Allah wote wataingia motoni. Hii hadithi kwenye matamshi ya Tirmidhi inaonyesha kwamba kweli hawa ndio watu wa kwanza wataingia motoni hata kabla ya washirikina na makafiri na Wakristo na Wayahudi. Ndio inaonekana uwinje wake, wallahu aalam. Lakini ndugu yetu mwenye alisema hivyo, tunamuomba aogope kidogo, ajitahidi atosheke na matamshi ambayo yanakuja kwenye kitabu. Asiweke waziwazi sana hivyo, achukue tu hadithi gisi ilivyo aiweke hivyo gisi Mtume alivyosema, lakini kujaribu kabisa na kuthubutu na kutokuwa na uoga na kusema hawa ndio wa kwanza wataingia motoni kabla hata Wakristo, kabla ya washirikina, kabla ya warozi, kabla ya makafiri wote, hawa watu wa kusoma Qur'ani, hawa watu wa kutoa masadaka. La, matamshi yako magumu kidogo. Aseme tu hivyo jinsi Mtume alivyosema sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah atakuja, atateremka kwa waja walipiga magoti wote, wa kwanza atakaowaita ni hawa watatu, inatosha. Na kama jinsi Mtume alivyomwambia Abu Huraira, akamwambia hao ndio viumbe wa Allah watatu wataingia motoni, basi inatosha. Kwa hiyo mimi naogopa kusema hivyo waziwazi kwa sababu sijaona taalimu mmoja amesema, lakini pia niondoke na kafaida alikazungumza Al-Qurtubi kwenye kitabu chake Al-Mufhim, anasema sio Qurtubi yule mfasir, yani yule mwalimu wake, anasema hii hadithi inna awwala an-nas yuqda alayhi, watu wa kwanza watakatiwa kesi, watahukumiwa habari zao za kuingia motoni hao watatu. Anasema hadha yukhalifuhu qawlu, pako hadithi zingine mbili zinaikhalifu hii winje wake, lakini Kuna hadithi inasema awwalu man yuhasabu bihi al-abdu al-muslim min amalihi salatuhu, kitu cha kwanza atakachoanza kuhesabiwa Muislam kwenye amali zake ni swala zake. Na kuna hadithi nyingine inasema awwalu ma yuqda fihi baina an-nas fi ad-dima, kitu ambacho watu wataanza kukatiwa kesi baina yao ni damu. Anasema Imam Al-Qurtubi, qad yasbiqu ila al-wahm anna hadhihi al-ahadith muta'arida min haythu al-awlawiyya al-madhkura fi kulli hadithin minha wa laysa kadhalika. Mtu anaweza kadhalika kama hizi hadithi zimepingana, wanani ndio taanza? Fa innahu inma kana yalzamu dhalika law urida bikulli awwal minha annahu awwal binisba ila ma kulli ma yus'al anhu. Mtu anaweza kadhalika kama zimepingana, lakini hazikupingana hadithi hizi, bali inaonyesha ni kila mtu atakuwa ni wa kwanza kutokamana na jambo lake. Wa yuqda fihi, kila mtu atakuwa ni wa kwanza kwenye yale mambo ambayo yanafanana na hayo ambayo yanahukumiwa. Laisa fi shay'in min tilka alhadithi ma yanusu ala dhalika. Ingelikuwa kama hizi hadithi zinasema wa kwanza atahesabiwa kabla ya kila mtu ni kwenye swala, wa kwanza atahesabiwa kabla ya kila mtu ni kwenye damu, aliyeua aliyemuua mwenzake. Wa kwanza atakayehesabiwa kabla kila mtu ni hawa watatu. Hapa zingekuwa zimepingana, lakini hamna hivyo. Wa inma arada wallahu alam anna kulla wahid min tilka alawlawiyat awwalun binisbati ila ma fi babihi. Tunasikia yani hapa hizi hadithi tatu wasipingani, kila mmoja atakuwa wa kwanza kwenye mlango wake. Fa awwalu ma yuhasabu bihi min arkani alislami sala, kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiwa kwacho kwenye nguzo za Uislamu au kwenye vitendo vizuri. Vitendo vizuri kama kisi ulama wengine walivyosema, kitu cha kwanza kitaanza kuhesabiwa ni swala, ndio kitatizama. Wa awwalu ma yuhasabu bihi min almadhalimi ad-dima. Ama tukienda kwenye nyanja ya zulma, kitu cha kwanza kitaanza kuhesabiwa kwenye mambo ya kudhulumiana, mdhulumu pesa, ukamteta yule, ukampiga yule, ukamuua yule, ukawachonganisha wale, ukabomoa nyumba ya yule, ukaiba parseli ya yule, ukaiba kipande cha ardhi ya yule mwingine. Kitu cha kwanza kitaka kuhesabiwa kwenye mambo ya kudhulumiana, ukamnyang'anya mke wa fulani, ukamlubuni mke wake, ukamnyang'anya mume wa mtu, akampa talaka mke wa kwanza kwa sababu yako, au akampa bi mdogo talaka kwa sababu ya bi mkubwa, au bi mkubwa kwa sababu ya bi mdogo, au ukamchonganisha mzazi na mtoto wake, wa ndugu ukawachonganisha, wa rafiki ukamnyang'anya urafiki wake. Mambo ya kudhulumiana dhulumiana, la kwanza ambalo litaanza kuhesabiliwa ni kuhusu kuua mwenye ulimuua. Wa awwalu ma yuhasabu bihi mimma yantashiru fihi situ fa'ilihi tilka al-umur. Na kitu cha kwanza mtu ataanza kuhesabiliwa kwacho kwa vile vitu ambavyo huwa vinazagaa sifa yake. Mathalan mali, mtu kujulikana kama anajitoleaga sana, ni kitu ambacho kinazagaaga sana sifa, inatapakaa kwa watu wote. Mtu kuwa na elimu, kuwa na Qur'ani nyingi, mtu kuwa hafidh, kuwa shekhe mkubwa, ni jambo linazagaa kwa watu wote. Yule shekhe achana naye bana, ule achana naye, ule ni hatari ule. Kitu ambacho kinazagaaga pia mara nyingi jihadi, nguvu, ya yule na nguvu kweli. Kitu ambacho kinazagaga uzuri, bana wallahi yule mzuri kweli mashaallah. Ucha Mungu, yule mcha Mungu sana, anafanya ibada wallahi, anasali sana. Ule iko na tabia njema, iko na akhlaq. Ule iko na mapenzi, anapendana kweli. Ule iko na adabu. Katika hayo mambo yote ya kuzagazagaa, vitu ambavyo vitahesabiwa vya kwanza katika mambo ya kuzagaa ni hayo matatu: elimu na Qur'ani, na kutoa sadaka, na pia na kufanya jihadi. Wa hadha awwal ma yuqaribuhu wa yunasibuhu, wa hakadha ta'tabir kulla ma yaridu alayka min hadha albab. Ndio anavyosema hivyo Imamu al-Qurtubi, anasema kila katika huu mlango ukiona hadithi inazungumza wa kwanza ni huyu, inakuwa ni kwenye mlango wake. Na maneno ya Qurtubi nje wake inaonyesha kwamba sio lazima hao watu wahesabiwe kabla ya makafiri. Watahesabiwa kwenye nyanja yao ya mambo yenye kuzagaa.
Lakini makafiri wako kwenye nyanja nyingine, ingine inaonekana nje wake. Wallahu ta'ala alam. Imam Qurtubi anamalizia hivyo, intaha kalamu al-Qurtubi rahimahullah. Kisha Sheikh akasema, Sheikh Muhammad Ethiopia kwenye Al-Bahru al-Muhit al-Thajjaj, wa huwa bahthun nafisun wallahu ta'ala alam. Hii ni bahthi nzuri, Allah anajua zaidi. Kwa hiyo tunamshauri huyo shekhe au huyo ustadhi au huyo dai anapotoa mawaidha ajitahidi kutosheka na maneno yaliyokuja kwenye dalili, hasa hasa kwenye mambo ya khatir kama haya, ya mambo ya ghaibia, mambo ya elimu iliyojificha, mambo ambayo hatukuwekwa wazi yote. Ajitahidi asiwekiweki wazi sana, hao ndio atakuwa kabla ya Wakristo, kabla ya washirikina. Asiseme hivyo, yeye aseme tu gisi maneno yalivyo, na tosha. Unaona gisi ulama wanavyosema kwa kuogopa. Wanasema kuna wakati hata alim anaogopa kusema jambo kwa kuogopa kwamba hajaona dalili, hajaona aliyemtangulia. Lakini sasa sisi tatizo letu tunathubutu. Wallahu a'lam.